Jina la Bwana libarikiwe. Ya mhubiri wetu wa siku ya leo ndo yule mgonjwa tulimwombea. Ndo Mama Regina alitakiwa ahubiri leo, na huyu ambaye umemwona hapa ndiye mhubiri wetu wa jioni, ibada la jioni. Haleluya. Na ya twende hivyo tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo zamani za kale palikuwa baba mmoja tajiri, alioa mke wake, wakaishi kwa mapenzi tamutamu kabisa. Lakini ilifika kipindi yule mwanamke ambaye aliolewa akawa mtasa, alikuwa hana uwezo wa kubeba mimba. Alafu mume wake alikuwa anampenda na kila alichokuwa anahitaji kwa mumewe alikuwa anakipata kwa muda ulio sahihi. Lakini akakaa akatafakari, mume wangu ananipenda na mimi ninampenda. Je, huyu mwanaume ataendelea kuishi na mimi wakati sijazaa? Haleluya. Basi unajua mtu akisimama ukiwa mtasa unapita kwenye jaribu. Watu wa familia wakaanza kumpiga vita yule mama. Majirani wakaanza, ina maana wanapokutana wawili wakimuona yule anajaza choo. Ina maana mtasa tu ndo anaendaga chooni. Sasa yale maneno yakawa yanamuumiza yule mama. Yule mama badala ya kusikia watu wanamuongelea sana, shetani akamuingilia. Akasema ili nijiokoe lazima nitafute dawa ya kumdhibiti mume wangu asifurukute. Nikisema kaa chini anakaa, simama, twende sehemu fulani, nipe hiki, kwa nguvu za kishirikina. Kumbuka mume wake alimpenda, hajampatia chochote. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya kuona ya kwamba nisiposhughulikia mume wangu kumfanyizia dawa za mapenzi, hapa nitaachika. Basi akaenda kwa mganga mmoja wa jadi. Kumbe yule mganga anabifu na mume wake. Yule mganga akampatia sumu kwamba hii ndiyo dawa ya mapenzi. Lakini pamoja na yote, yule mganga akaona hapana, acha nimwambie huyu mwanamke tu wazi ya kwamba hii ni sumu. Akamwambia ya kwamba mama, hii nimekupa ni sumu. Huyu mume wako kwa hivi ambao hauzai, umuue, udhibiti mali zake. Na mwanaume yote ambaye atakubali kukuoa ukiwa na mali atakuwa chini ya himaya yako, kwa sababu mali ni zako. Yule mama akakubali, akamwambia nitakuja kwako muda wowote nikupatie maelekezo ya kuweka hiyo sumu ndani ya hicho chakula. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa katika mji yule baba kwa sababu alikuwa tajiri, mwizi mwingine akatamani aingie ndani ya ile nyumba aje kuiba. Haleluya.
Amina.
Yule mwizi akajipenyeza akaingia ndani ya nyumba. Mwizi analenga kuiba TV na radio. Ile radio kubwa ile. Sisi unajua sabufa ukiipiga kule kwetu Afrika majirani wanachomwa. Sasa yule mwizi analenga kuiba TV, aibe na sabufa. Sasa mwizi akaingia akajificha kwenye vitu kule chumbani. Sasa yule mama mwenye nyumba pia naye akaingia. Akaingia chumbani, akaingia kila sehemu, hakumuona mwizi. Wala hana wasiwasi ya kwamba kunaingia mtu. Mume wake yuko kazini. Sasa yule mama ambaye alimpatia, yule mganga wa jadi ambaye alimpatia ile dawa akaingia ndani ya nyumba. Akaanza kumwelekeza, unaona hii sumu ina maana akila tu atakufa moja kwa moja. Yule mwizi anasikia kila kitu. Sasa akasema kwa sababu kuna unaweza ukapata wageni, kuna wageni wengine, Wakiingia ndani ya nyumba wao wanavamia tu chakula. Kwa hiyo hichi chakula ambacho kimeandaliwa rasmi kwa ajili ya mume wako ukiweke chumbani, wasije hata mashemeji zako wakaja kuvamia hiki chakula. Yule mama yuko tayari kuua. Anasahau kama mume wake anamfaa. Anasahau kama mume wake anampenda. Anasahau kama mume wake anatoa kila kitu kwa ajili ya mapenzi kwa ajili yake. Lakini kwa sababu ya mali na tamaa ya kutaka kumiliki mume wake akaamua kuua. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Sasa akachukua kile chakula akakipeleka chumbani. Yule mwizi anaona, lakini mwizi haonwi. Tuko pamoja? Mwizi anasikia na mwizi anaona. Sasa yule bwana akaja kazini. Si unajua mtu akitoka kazini anakuwa na heka heka ya kutaka kula. Mwanaume akafika pale, hakuna hata ya kuuliza maji. Ili kutaka kugusa tu sahani hivi akasikia shh. Kuja kuangalia, akasema usilalamike. Hicho chakula sio chakula salama kwako. Mumewekwa sumu humu ndani. Akashtuka. Kwanza wewe ni nani? Mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi. Niliingia humu nikajificha kwa lengo la kuiba hii TV na hii sabufa. Lakini wakati niliingia nikashindwa kutoka. Lakini wakati ninajiandaa nifanye ninavyoviweza, mke wako akaingia pia ndani ya nyumba. Amekuja na mama mwingine akamwelekeza na wameweka sumu ndani ya hicho chakula. Akamwita mke wake. Mama fulani ni mtasa, ana mtoto. Akamwita yule mama akaja. Akamwambia mama, asante kwa chakula, onja kwanza. Ameshaweka sumu, utaonja. Mume wangu hichi chakula, onja tu. Akakataa kuonja chakula. Kwani umeweka nini ndani ya hichi chakula? Onja tu. Chukua hata kamboga kadogo. Afu nile badala yako. Mama akashindwa. Yule baba alikuwa na mifugo, akachukua bata. Si unajua bata ni mfugo ambao mwepesi sana kula. Yaani ukitupa tu kama unasinzia anakudaka kwa mikono. Kutupia bata hii, bata kula tu. Pale pale. Ina maana ilikuwa ile sumu ya kula na kufa mara moja. Bata kula na kufa pale pale pale. Yule baba akamwambia mke wake, nilikuwa nakupenda na sikuwa na nia ya kuoa mwanamke mwingine. Nimekaa na wewe muda mrefu, ninajua riski ya kuzaa anayeitoa ni Mungu. Sio kosa lako, sio kosa langu. Kwa nini umefikia hatua ya kuamua kuniua wakati ninakupa kila kitu? Niambie ni nini nimekukosea? Muuaji anaokoaka na sababu. Mume wangu nisamehe. Akamgeukia yule mwizi akasema, wewe sio mwizi. Wewe ni malaika. Mungu amekutumia kama malaika ndani ya nyumba yangu ili kuja kuniokoa. Unasema ulikuwa unahitaji nini? TV. Ulikuwa unahitaji na nini? Na sabufa. Chukua kila unachohitaji upeleke. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Mungu hafichwi na jambo lolote. Ukiwa na haki mbele ya Mungu, atakunusurisha katika kila janga, katika kila hatari. Yule baba ni Mungu tu ndiye alimtetea. Tofauti na Mungu, siku hii ilikuwa mwisho wa maisha yake. Usikose kumtegemea Mungu siku zote za maisha yako. Anaweza kukunusurisha katika janga na hatari zozote. Wanaokuchukia ni wengi, wanaokuwinda ni wengi, wasiotamani mafanikio yako ni wengi.
Hata mke wako, hata watoto wako, hata majirani zako, hata Wakristo wenzako wanatamani ufilisike, wanatamani ufe ili wafurahi. Lakini yupo Mungu anayejali thamani ya uhai wako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo tutazungumza neno lisemalo siri ya moyo wako waijua mwenyewe. Mwambie jirani yako, siri ya moyo wako waijua mwenyewe. Mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Unajua ni siri ipi ambayo unaiweka moyoni. Ni siri ya wizi? Ni siri ya kuua? Ni siri ya kutetana? Ni siri ya masengenyo? Ni siri gani ambayo unaiweka moyoni mwako? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie kwamba Mungu anazijua siri zote. Msomaji mmoja atusomee Methali sura ya 20 mstari wa 27. Methali 20 kwa 27 tusikie.
Methali 20:27. Neno la Bwana linasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana,
Ndio. Simama kwanza. Biblia inasemaje? Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Tuendelee.
hupeleleza yote yaliyomo ndani yake.
Ina maana ile pumzi ya mwanadamu ambayo iko ndani yake ndiyo taa ya Bwana. Inapeleleza kila kitu kilicho ndani ya moyo wako.
Adamu.
Kwa hiyo Mungu kama Mungu, ukiwa mtu wa Mungu, ndio maana watu wa Mungu huwa ni washindi siku zote.
Amen.
Kwa sababu kila mwanadamu anapopumua kuna kitu kinapeleleza habari zake ndani ya moyo wake. Sasa ile pumzi ndio inatoa ripoti kwa Mungu.
Amen. Kwa Mungu.
Kwa hiyo mtu akiwa na nia mbaya na mtumishi wa Mungu, Mungu atachukua ile nia mara moja, anaconnect kwa yule mtu.
Yeah.
Anapata maono, anapata ndoto, anapata njozi, anajua kinachoendelea.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amena.
Mungu alijua ya kwamba ndani ya moyo wa huyu mama umekwisha kuwa roho ya mauaji. Ndipo akachukua mwizi ambaye anafahamika kuiba sana, ambaye ana sifa sana za kuiba, haja akafanya tukio ndani ya lile nyumba. Lakini kwa mtumishi yule wa Mungu haikukuwa wizi kwake, ilikuwa wokovu kwake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwizi anazoea kuiba vitu, lakini siku ile mwizi alikuja kuiba mauti itoke kwa mtumishi na mauti tuko mbali na yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Hallelujah.
Zaburi inauliza, niende wapi niepuke uso wako? Hata kama nikienda kuzimu huko nako huko, nikijificha kwenye maji huko huko nako huko. Ina maana mahali popote pale unapopangilia kwenda, utakuta jicho la Mungu liko pale. Mungu anaenea kila mahali na kila kona.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wapendwa, twende wapi tujifiche na uso wa Mungu?
Hakuna.
Kila tunachokifanya, mabaya yote tunayoyafanya, Mungu anajua. Kwa sababu andiko linasema ya kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya upeleleza yote yaliyomo moyoni mwa mtu.
Ni taa mwa mwanadamu.
Kwa hiyo unapopumua ndipo hisia zako zinaenda kwa Mungu. Vile unapopumua tu Mungu anajua. Kama unapanga nikitoka hapa nitaenda mahali fulani, Mungu alishajua. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba mnapoomba haja zenu tayari zilishajulikana kwa Haleluya.
Amen. Amina.
Haleluya. Kwa sababu gani?
Amina.
Mungu anajua nia zetu kupitia pumzi ambayo ameiweka. Mwanadamu aliumbwa kama kiboksi tu. Si tunaona kipopi? Alitengenezwa vile. Kisha akaona huyu mtu ili awe na fahamu, aumbwe kwa mfano wetu, ndipo akapuliza ile pumzi ya uhai ndani yake. Mwanadamu akawa nafsi. Kwa hiyo ile nafsi, ile pumzi ile ndio uhai wako. Na ile ndio Mungu anacheza nayo. Kama wazungu wamefeli kumpinga Mungu ni kwa sababu ya ile pumzi. Kama wangepata nafasi ya kuweka pumzi ndani ya mtu, wasingemwamini Mungu, wala hakuna mtu ambaye angejisumbua kumwabudu Mungu. Lakini kwa sababu kifo kipo, kila mmoja anaogopa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Duniani hakuna atakayeishi milele. Ndio. Tuishi tukitenda wema.
Kwa sababu ipo siku tutalipwa sawa sawa na matendo yetu. Yule mama badala ya kugundulika na kesi ya mauaji. Hivi mwanamke ambaye amesha kuandalia sumu, unaweza kuishi naye kwa imani? Iliisha. Ndoa iliishia pale. Mtu ambaye anachukua sumu akuue, labda kosa jingine, alikutukana utamsamehe, alikupiga utamsamehe, alikuzara, lakini mtu amejipanga kukuua, utakuwa uko mpuuzi kiasi gani? Wewe unaamini Yuda badala ya kumsaliti Yesu alirudi katika lile zizi, lile kundi la wale wanafunzi? Alipotea mara moja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba watu waongo wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sisi mara nyingi tunaangamia kwa sababu ya kuona tunakuwa watakatifu kuzidi Roho Mtakatifu. Unajua mtu na ubaya wake wote, unasema mimi ni Mkristo nitavumilia. Utavumilia kifo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni wengi tulishawaona walishapitia hayo majanga. Ni wengi. Niko Mkristo, acha nisamehe tuishi. Samea makosa mengine yote. Hivi shetani kama angeachwa mbinguni, mbinguni kungekuwa amani? Kama vita vinaendelea. Hebu fikiria Yesu kutoka mbinguni tu kufika hapa duniani akamwataki tena. Na alijua anafukuzwa. Haleluya.
Amina.
Lakini Yesu kuzaliwa njama auliwe. Yesu kukua, anazuia injili yake isiendelee. Kwa hiyo mtu akiwa na nia mbaya ya kutaka kukuangamiza, sio rafiki yako. Sitakufundisha mafundisho ya wewe uangamie. Petro ndo aliuliza, ni mara ngapi nisamehe ndugu yangu? Yesu akajibuje?
70.
7 mara, lakini kwa sharti akitubu.
70.
Sio msamehe tu,
Akitubu na kuacha
Kwa hiyo anayesamehewa ni yule ambaye anafanya kosa akijitambua kwamba amekosa, akitubu afanye nini?
asamehewe.
Sasa ninyi mnahubiri watu hivi, Mkristo anasameheaga tu hata kama hajaomba msamaha. Biblia ya wapi? Nipe hiyo andiko. Biblia inasema aungamaye dhambi zake na kuziacha, huyu atafanya nini?
Na kuziacha.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Mara nyingi nasemaga kuna kusamehewa na kurehemiwa. Sawa? Unaweza ukafanya kosa na nikaendelea kuishi na wewe, sijakusamehe. Kama hujaniomba msamaha, ninakurehemu. Kurehemu ni kufunika ile kosa. Ina maana ninaishi na wewe kama sikujui, lakini nakujua. Tuko pamoja? Ninaishi na wewe lakini najua ni wengi ambao wanaishi na watu wengi kwa tahadhari. Huyu ninasema naye lakini ninajua huyu ni mtu wa kiasi gani, mtu mbaya kiasi gani. Unaishi naye kwa tahadhari. Sawa? Tuko pamoja? Kwa hiyo haumsamei, unamrehemu. Unaishi naye lakini akikupatia kitu, unaona kinachotoka mikononi mwa huu akiliki ni kila hapa marehemu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Na wanaosamehewa ni wale ambao wanakubali makosa yao. Kwa kweli nilikukozaka ile siku, unisamehe. Yaani hapo kabisa mnasameheana na mnaenda mnaishi vizuri. Lakini kama mtu alikukosea akanyamaza tu, amerehemiwa. Haleluya.
Amina.
Wangapi wanaishi kwa rehema? Wangapi wanaishi kwa rehema? Wanakosaka na waombaji msamaha ni wangapi? Kanisa.
Hakuna anaishi kwa rehema. Wangapi wanaishi kwa neema? Neema. Acha nifafanue. Kuna tofauti kati pia ya neema na rehema. Rehema ni kupewa riziki ambayo hukuistahili, ndio inaitwa neema. Ina maana sisi kanisa nzima tunaishi kwa neema, kwa sababu tulistahili kifo, lakini kuna mtu alichukua yale maovu na maumivu yetu yote ili sisi tuwe huru. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Naye si mwingine ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaishi kwa neema badala ya Kristo kuchukua uovu wa walimwengu wote.
Amen.
Mungu havumilii dhambi.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Pale msalabani Yesu Kristo alifanya huduma zote akakamilisha. Lakini aliposema ya kwamba Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo, alijitwika huzuni, alijitwika makosa, akajitwika dhambi zetu zote, na Mungu akamkimbia. Badala kusema kwamba uwasamehe, Mungu alikuwa na hasira kwa ajili ya watenda dhambi, na siku zote Mungu ana hasira kwa ajili ya wenye dhambi. Lakini Yesu alipochukua zile dhambi za walimwengu akajitwika yeye huzuni zetu zote, makosa yetu yote na dhambi zetu zote, Mungu alimwacha. Mungu avumilie dhambi. Yesu aliona ya kwamba kupigwa ilikuwa imetosha, kuachwa na wanafunzi wake ilikuwa imetosha, kudharauliwa ilikuwa imetosha, kutemewa mate ilikuwa imetosha, lakini hakupiga kelele wala hakutaabika, hakubabaika, hakusumbuliwa na lolote. Lakini kitu kimoja kilichomsumbua Yesu ni pale alipoona ya kwamba amejitwika huzuni zetu, amejitwika makosa yetu, amejitwika dhambi zetu, na Mungu akamwacha. Akasema, Baba, mikononi mwako. Kwa nini Baba umeniacha? Kwa nini Baba umeniacha? Akalia, Eloi, Eloi lama sabakitani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Pendwa, kubali kuachwa na ndugu, kubali kuachwa na jamaa, kubali kuachwa na rafiki, lakini Mungu asikuache. Ukiachwa na Mungu ni wakati mbaya kwako.
Amina. Amen.
Ukiachwa na Mungu ni wakati wa shida kwako. Mungu akikuacha utakuwa katika dhiki kuu.
Amina. Amina.
Mungu akikuacha utaangamia. Yesu akasema, kwa hali hii nimebaki peke yangu. Akasema, Eloi, Eloi lama sabakitani. Haleluya.
Amina.
Mpendwa, acha marafiki wakuache kwa ajili ya Kristo. Acha baba na mama wakuache ukiwa na Kristo. Acha watoto wako wakuache ukiwa na Kristo, utakuwa mweri. Yesu alirizika kuachwa na kila mtu, alirizika kuvuliwa nguo zote, akabaki uchi wa nyama. Hakutaabika, hakufezeheka, hakubabaika, lakini alipoona uwepo wa Mungu umetoka ndani yake, akaona amepoteza kila kitu. Haleluya.
Amina.
Na wewe unampoteza Mungu, unatenda dhambi, unakaa siku zote katika dhambi, unaona uko sawa tu. Dakika chache tu za kutokuwa na uwepo wa Mungu ndani yake, Yesu alitaabika, Yesu alibabaika, Yesu akapiga kelele. Na wewe piga kelele leo. Ni muda wa kumtafuta Mungu. Unajua siri yako, unajua unachokifanya. Hakuna mtakatifu hapa, kila mtu ana njia na kitu anachokifanya kilicho kiovu, lakini Mungu anajua. Mungu anajua. Msomaji wetu tusomee Efeso 5:12, tusikie. Efeso 5:12.
Efeso 5:12. Efeso 5:12, neno la Bwana linasema, kwa kuwa yanayotendeka kwao siri,
Kwa siri.
kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
Jina la Bwana liinuliwe sana. Biblia inasemaje?
Amina.
Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata
Kuyanena
kuyanena. Ndio maana topic yetu inasema siri ya moyo wako waijua Sisi wengine tutadadisi tu.
mwenyewe.
Nafikiria tu, lakini mwenyewe unajua siri ya moyo wako ya kwamba mimi ni muuaji, mimi ni mzinzi, mimi ni mwizi, mimi ni mtukanaji, mimi ni msengenyaji. Unajua mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyasimulia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na ni kweli unakuta mtu anaweza akawa anajitapa sana kuchonganisha watu. Jaribu kumwalika kwenye baraza kwa wale watu wawili, si amechukua taarifa kwa huyu akapeleka kwa huyu. Sasa huyu na yule ambaye amepelekea taarifa waitwe, yeye awe katikati, tueleze ulichokuwa unasema. Atasikia aibu, atasikia furaha?
Aibu.
Atasikia aibu, eh? Ndio maana Biblia inasema kwamba yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu kuyasimulia.
Ya. Kuyanena.
Sasa ikiwa unasimulia vitu ambavyo utaweza kupata aibu ya kuviweka wazi, kwa nini uvisimulie? Kwa nini uvisimulie? Ukiingia chumbani kwa mtu ni mahali anapolala, analala babaye. Sasa ukisema ndo atalala pazuri. Yaani yeye kila wiki ni ile nguo tu nikauka nikuvaa. Ndo wewe unampeleka kakulandri. Kwa nini ujadili? Waingereza wanasema mind your business. Jali yako. Haleluya.
Amena.
Na sisi ndo wa Kristo. Utabaki, sitabakia. Na kisha utabakia. Jamani, mbinguni tunaenda. Mungu anazijua siri zote kwa sababu ameweka mpelelezi ndani ya nafsi zetu. Wapendwa, tujilinde. Mungu anatupenda. Tuondoe chuki na unafiki ndani yetu. Tutafute upendo wa agape, upendo wa Kristo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Acha niwaambie siri moja ya watumishi wa Mungu. Ukimwona mtu anakuwa shujaa katika swala la imani, kuna siri yake yeye na Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna watumishi ukiwa na yeye kwa nia njema atakuwa anakuota kila siku kwenye maono, muko vizuri. Ukianza kupata tu hisia mbaya, Mungu anamwambia kwamba ona fulani amebadilika. Haleluya.
Amen.
Si ajabu kuona mtu ambaye alikuwa rafiki yako anaanza kukukimbia na hujafanya tukio. Ameshajua tayari. Haleluya. Lakini wanaotenda mabaya wanajua kwamba ubaya ndo siri ambayo haiwezi ikajulikana.
Amen.
Hakuna kinachositirika ambacho hakitafunuliwa. Yesu ndiye amesema. Haleluya. Yesu amesema ya kwamba mlionalo katika giza lihubirini hadharani katika majengo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Tufiche uovu ili utupeleke wapi?
Amen.
Uovu na Ukristo wapi na wapi?
Hakuna uhusiano.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaonyeshaka huyu. Na hata ukitaka mwenyewe kujilazimisha kujiweka kwake, nafsi inakataa. Huyu hapana, si mtu sahihi kwako. Alafu unaanza kujiuliza maswali. Amejuaje? Labda kuna mtu amemwambia, si ni mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Mtu mmoja asome tusikie. Amosi 3:7.
Amosi 3:7. 3:7 Amosi, neno la Bwana linasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Amena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amosi sura ya 3 mstari wa 7, Mungu anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kufunulia watumishi wake manabii siri.
Siri.
Haleluya.
Amina.
Mimi ukiniwazia vibaya nitakujua. Nilikuwa sijasema. Ukiniwazia vibaya wakati ninaomba kwa ajili ya kanisa. Na kuna wakati ninaombea mtu baada ya mtu. Kwa hiyo ninajua huyu ni mtu sahihi ndani ya kanisa, na huyu ni mtu mchafu ndani ya kanisa, na huyu ni mtu wa aina hii ndani ya kanisa. Haleluya. Tunanyamaza na kuacha kwa hekima ya uchungaji, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba acha magugu na ngano
Vichingamane pamoja.
vikomae. Haleluya.
Amen.
Lakini tunajua magugu na tunajua ngano, tunajua mbuzi na tunajua kondoo.
Ndo.
Kama kunaweza kuwa nafasi ya kusema kwamba wewe simama nianze kuambia kila mtu alivyo, nina huo uwezo. Mnaniruhusu nianze? Mnaniruhusu nianze? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu ametuweka sio kwa kutubahatisha, ametuweka kwa makusudi. Kwa hiyo hata mtu akiwa na nia mbaya na mtu mwingine, nina uwezo wa kujua ya kwamba huyu anachokiwaza kwa yule sio kizuri. Naweza nikakupigia simu na ninasema tu tuombe, naishi hapo, lakini ninajua kinachoendelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Haleluya. Na wengine tunawaita kwenye vyumba vya siri, tunawaambia unachokifanya inakuwa too much. Sawa? Haitowezekana huyu aote anapigana na wewe usiku, huyu akuote, huyu akuote, uko mchafu. Tuko pamoja wa Kristo. Watu wanne wakuote, wewe mtu mmoja tu unapigana na wao kwenye ndoto, kwenye njozi. Na mimi nafanya maombi na kualika kabisa vizuri. Mungu nionyeshe huyo mtu. Nikikuona na kuita na kuambia. Siogopi. Haleluya.
Amen.
Yes. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa Mkristo. Jina la Bwana libarikiwe. Nikifa leo naenda mbinguni. Naenda kupumzika. Sitaenda tena kukampani. Na relax kuimba na kushangilia mbinguni. Na wewe hapa unabaki. Lazima tuongee ukweli, kwa sababu Mungu ametutuma ili tuwe nuru katikati ya giza.
Amena.
Tuambie watu habari za wokovu, watu waokoke, waache matendo yao maovu, wamtumikie Mungu katika unyofu wa moyo na kweli.
Amina. Amena. Amina.
Ukiwa mwizi kanisani, si mahali sahihi kwako. Kanisani hakukai wezi, umekosea, uko kurongwe. Ukiwa mchawi kanisani, uko kurongwe, unakosea mahali pa kukaa. Wachawi hawakai kanisani. Ukiwa mtapeli kanisani, unakosea mahali pa kukaa. Kanisani hapakai watapeli. Watapeli wana sehemu zao za kukaa. Majambazi kanisani, mumekosea, mko murongwe. Kanisani kunakaa watu waliookoka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema amen.
Amina ya nguvu.
Kanisa ni mahali salama. Mtu akija kanisani amekuja kukaa mahali palipo na usalama. Hapastahili mtu kurogwa kanisani, ni aibu. Kanisa kuroga mtu ni aibu. Kitu kipotee kanisa, mtu adondoshe pesa kanisani zipotee, ni aibu. Waliookoka wakiokota lazima kile kitu kionekane. Kanisani, mtu akiwa kanisani si peke yake, ana watu wengi. Wewe wenzako wanapata shida, wewe ni wa kukaa nyumbani tu. Umeokolewa na nani? Waliokolewa na Yesu wana upendo. Haleluya.
Amen.
Shida ya huyu ni ya huyu, tabu ya huyu ni ya huyu, raha ya huyu ni ya huyu. Mtu mwenzetu akipatwa na shida, kanisa lote tutakuwepo. Mtu mwenzetu akipatwa na raha, kanisa lote lazima tuwepo. Lakini wewe kwa shida za wenzako hauonekanaki. Bwana tuhurumie sana.
Amina.
Kanisani si mahali sahihi ikiwa wewe ni mnafiki, uko kurongwe. Wanafiki wote wako mitaani. Kanisani ni watu walio na upendo wa kweli. Haleluya.
Amina.
Utawezaje kumpenda Mungu kipindi unamchukia ndugu yako unayemuona?
Haleluya.
Amina.
Bwana atusaidie sana.
Amina.
Wapendwa, siri ya moyo wako unaijua mwenyewe. Fanya ima, nafasi ipo. Njoo tuombe kwa pamoja. Aina yote ile ya makosa na dhambi ambayo unaifanya, ambayo moyo wako mwenyewe unakuhukumu, karibu. Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyeshe njia ya mbingu, msikilize anakusihi mtu wa dhambi. Heri, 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 haleluya, kwake Mungu wa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Heri, heri. Mpendwa, ni muda mzuri kwako. Wakati wa wokovu ni leo, sio kesho. Usisubiri kesho. Kesho ni ya Mungu. Njoo ima ili uwekewe mkono. Shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Yesu aita wote. Usitazame wenzako kipindi unajua kuna siri ambayo umeiweka ndani ya moyo wako, lakini neno letu la siku ya leo linasema siri ya moyo wako waijua mwenyewe. Njoo upesi, Yesu anakuita. Njoo, njoo ukutane na Yesu. Ni muda sahihi wa kusulubisha dhambi zako pamoja na Yesu msalabani. Jisikie huru, Yesu anakuita. Heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Yesu anasema, ukiniona aibu mbele za watu, nami nitakuonea aibu mbele za Baba yangu. Kwani mtetezi wetu mbele za Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo ukiona aibu kwa makosa na dhambi ulizo nazo, siku ile, siku ya majonzi, siku ya masikitiko makuu, siku ya kuvuna mizabibu na nundu, siku ya kulipiza kisasi kwa wakaao duniani, siku ya kulia, siku ya maombolezo, siku ya masikitiko makuu, siku ya kukanyagwa inakuja kwa kila mwenye mwili. Lazima ujiokoe na jehanamu ukiwa hai. Muda ni sasa, wakati ni sasa. Njoo kwa Yesu ili upone. Njoo kwa Yesu usisite. Njoo kwa Yesu, anakujua hata kama ulivyo pale chini. Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako ya kwamba simama uende ili uponywe, simama uende ili uokolewe. Lakini shetani amekutia aibu. Ninakukemea wewe shetani katika jina la Yesu. Njoo uombewe, njoo ufanyiwe maombi, njoo ufunguliwe katika vifungo vya dhambi, katika malipizi ya shetani, katika adhabu na hukumu ya mwisho. Njoo kwa Yesu, anakuita leo. Yesu yuko msalabani, anakungoja uje. Njoo. Vijana mnatapeli mabinti za watu, lakini mnasikia ujumbe kama huu, mnanyamaza tu. Simama, Yesu anakuita. Simama, Yesu anakupenda. Simama, Yesu anakujali. Anataka Dakika za mwisho unakaa chini, lakini kuna mtu karibu yako anapokuangalia anasema yule fulani uovu alionifanyia, mbona hajasimama na kuniomba msamaha? Lakini unakaa. Mimi mwenyewe roho inanishuhudia huyu ananifanyia uovu, lakini hujasimama. Unakaa tu chini na wewe ni muovu unajulikana. Njoo kwa Yesu. Njoo haraka, Yesu anakuita. Roho Mtakatifu anakusudia leo uokolewe. Sio siku ya wewe kurudi nyumbani ukiwa na mizigo yako. Njoo utue mizigo yako. Biblia inasema ya kwamba njoni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitakwenda kuwapumzisha. Njoo, ni muda wa kupumzishwa na Yesu. Njoo utue mzigo wako msalabani. Haleluya. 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 Tunakukabidhi sekunde tu. Tunataka kuingia kwenye maombi. Njoo. Umemkosea mume wako, umemkosea mke wako, umewakosea watoto wako, umewakosea wazazi wako, umewakosea ndugu jamaa na marafiki, lakini unakaa tu unatulia. Haleluya.
Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Asante Yesu.
Watumishi, tusimame tuombee hawa ambao neema imewaangukia siku ya leo.
Haleluya. Asante Yesu.
Wapendwa, ninyi si wenye dhambi, ninyi ni waheri. Biblia inasema ya kwamba mbinguni kuna shangwe kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja ambaye ametubu makosa na dhambi yake. Ni afadhali kuwa na mtu mmoja aliyeokoka kuliko kuwa na 99 ambao wapendi wokovu. Tunahitaji watu waokoke, watu waijue njia iliyonyooka, watu waipitie njia ya wokovu ambapo ndiyo Kristo alikuja kufa kwa ajili ya kanisa lake. Watumishi, simameni tuombe kwa ajili yao. Haleluya.
Asante Yesu. Asante.
Shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwamba uliopasuka mwanadamu kapata wokovu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Ni muda wa neema, muda wa upendo, muda wa kufunguliwa kwa walio wako Kristo.
Mungu mwenye mamlaka yote na wenye uweza, tazama mfalme wa ajabu, macho wana wako wamejitambua wakijua ya kwamba kwako ndiko kuna uponyaji, kwako ndiko kuna uzima, kwako ndiko kuna amani, kwako ndiko kuna furaha.
Tazama wana wako wa kike na wa kiume wamejua siri za mioyo yao. Baba, mwenyewe unaongea na nafsi zao, mwenyewe unaongea na mioyo yao. Wamejikuta wamejitambua ya kuwa wao wamekwenda mbali na wewe, wanahitaji kukaa karibu na wewe.
Ndipo mfalme wa ajabu wamejikabidhi mikononi mwako.
Waoshe, wasafishe, watakase, waguse Baba, uwarehemu, uwaneemishe, uwakirimie wokovu wako, uwaguse kila kisichoenda katika maisha yao Baba, na kianze kwenda sasa.
Kwa Mwenyezi Mungu tunahitaji peke yako, endelee kuwatawala, uonekanie mfalme wa ajabu. Shuka peke yako, achilia damu yako ya thamani iwezaye kuosha na kusafisha, iweze kuwatakasa, iweze kuwasafisha, iweze kuwaweka salama kabisa.
Kila ambacho hakisimami na kisimami sasa, kila ambacho kimeharibika katika mfumo wa maisha yao kikaende vizuri. Baba, ninawatamkia uponyaji, na watamkia kufunguliwa, na watamkia wokovu, na watamkia ulinzi, na watamkia rehema, na watamkia nguvu za mbinguni katika jina la Yesu, kwa sababu kwa vita wewe ni amiri jeshi wetu, kwa njaa wewe ni chakula, magonjwa wewe ni mponyaji wa ajabu.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunahitaji mfalme wa ajabu uweze kuandika majina yao kwenye kitabu cha uzima wa milele, ili siku ijapo Mwenyezi Mungu waweze kukulaki nawe peponi kama wengine ambao wanakuamini na kukujua wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunapoinua macho yetu mbinguni tunasema unatosha, unatosha Baba. Onekana kwa ajili yetu, onekana kwa ajili ya kanisa, onekana kwa ajili ya wajoli wako na wateule wako wamekuja mbele zako, wamejisalimisha kwako, upate kuwagusa, upate kuwaongoza, upate kuwakirimia nguvu, upate kuwakirimia uweza, upate kuwakirimia mamlaka.
Kwa tunahitaji mfalme wa ajabu peke yako, endelea kuwatawala, endelea kuonekania. Tumekataa kabisa na kutiisha kila nia mbaya ambayo inaweza ikaja tena na kusababisha na maovu ibilisi isiweze kuwapata na kuonekania.
Ondoa kila kisichokuwa kizuri katika maisha yao, ondoa vikwazo, ondoa vigingi katika njia, katika safari zao za Ukristo, katika jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pale tunahitaji amani, tunahitaji uweza, tunahitaji nguvu kutoka mbinguni ziendelee kutawala na kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Achia roho wako, achia neema yako, achia ulinzi wako, achia baraka zako, achia nguvu zako, waanze maisha mapya ya Kikristo wakiwa ndani yako, wakiwa pamoja na wewe, na wewe ukiwa ndani yao, waanze na amani, waendelee na safari yao katika amani na usalama.
Asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, Paulo anasema napiga mbio si kama apigaye hewa, napiga ngumi si kama apigaye hewa, bali napiga mbio ili nifikie mbele ya safari yangu.
Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa kuonekania wana wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo.
Tazama wana wako wamesimama, bila wewe hauwezi kusonga mbele, lakini wakiwa na wewe watakuwa na nguvu, watakuwa na uwezo wa kusonga mbele. Wamesimama kwenye kinara, waone lile utakalolitenda.
Haleluya, haleluya. Asante Yesu.
Ninasema kwa mamlaka ulionipa, watu hawa walindwe na nguvu zako kuanzia sasa. Mkono wowote wa ila usiwaguse, jicho la chuki na fitina lisiwaone.
Kila kilichokuwa kama nusa balaa na mikosi na king'oa katika jina la Yesu, na wabariki na watakasa.
Kwake Mungu kwa furaha kuu, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni.
Amani yako itawanyike na wote katika jina lako. Amen. Wagonjwa wapite mbele. Wagonjwa wapite mbele.
Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na raha usikiaye. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo najisikia tofauti. Ni kama niseme, lakini najisikia nijizuie. Wewe njoo. Yeah,
Mponye napita yeyote amefika hapa, awaponye watu moyo, Yesu wa upendo, jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina njema, Yesu wa upendo, jina linalopita yote, juu na chini pote pia, jina kubwa, jina njema, Yesu wa upendo.
wewe mwalike Mungu, kwani ni wakati wako wa kufunguliwa sasa. Haleluya. Yesu yupo tayari kuachia neema yake kwa ajili ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Wewe
Amina.
Baba, katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa mamlaka ulionipa ninasimama kinyume na magonjwa katika mwili huu. Toka katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Toka magonjwa, toka katika jina la Yesu. Achia, achia, achia katika jina la Yesu. Wafunguliwe katika jina la Yesu, awe huru. Damu yako Kristo ikanene mema kwa ajili ya maisha yake. Ninamkabidhi mikononi mwako. Ninakata kila kamba ambayo imemfunga, kila connection ya shetani ibilisi juu ya mwili huu na disconnect katika jina la Yesu. Ninaachia mamlaka ya damu ya Yesu ndani ya mwili wake, akafunguliwe na kawe huru katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninaiachilia neema yako kwa ajili ya mwili huu katika jina la Yesu. Kila Neema yako kwa ajili ya mwili wake. Pokea, pokea katika jina la Yesu.
Tenda Bwana, tenda muujiza.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Baba, katika jina la Yesu.
Usiache, usiache Bwana, saa ipite bila kutenda muujiza.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Mungu. Funguliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Baba, ninaachia neema yako kwa ajili ya binti huyu.
Usiache, usiache Bwana, saa ipite bila kutenda muujiza.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakataa kila mwinuko. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka. Baba, onekana kwa ajili yake.
Tenda Bwana, tenda muujiza.
Toka, toka pepo, toka, toka katika jina la Yesu, toka, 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 toka.
Tenda Bwana, tenda muujiza.
Kimbia uwezo wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, kila uwezo na kila nguvu ambayo inasimama kinyume na mapenzi yako, ninaing'oa, ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo.
Usiache, usiache Bwana, saa ipite bila kutenda muujiza.
Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa, ninang'oa kila uwezo, kila mamlaka, kila nguvu za shetani ibilisi katika jina la Yesu.
Usiache, usiache Bwana, saa ipite bila kutenda muujiza.
Pokea amani na usalama wako. Baba, ondoa kila kisichowezekana katika fahamu, katika akili zake, akutane na nguvu zako, akutane na uwezo wako, akutane na mamlaka yako katika jina la Yesu.
Tenda Yesu, tenda muujiza.
Afunguliwe, awe huru, apokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa sugu katika mwili huu ninang'oa, ninaharibu, ninakemea, ninaapiza kwa jina la Yesu.
Tenda Bwana, tenda muujiza.
Magonjwa, nenda milimani, nenda mahabusu katika mwili huu si mahali sahihi pa magonjwa.
Usiache, usiache Bwana, saa ipite
Magonjwa umekosea, ndio maana nakufukuza katika jina la Yesu. Ondoka katika mwili huu, toka katika jina la Yesu, hama katika jina la Yesu, kimbia kwa damu ya Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, acha uwe mzima.
Usiache, usiache Bwana,
Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, ninaachia neema yako ipitayo kifani juu ya mwili huu. Apokee muujiza, apokee ishara, afunguliwe, awe mzima.
tenda Bwana,
Magonjwa ndani ya mwili huu nakemea, na laani, na pisa kwa jina la Yesu Kristo, awe mzima katika jina la Yesu Kristo.
tenda Bwana, tenda muujiza.
Baba, ninaachia neema yako kwa ajili ya mama huyu, aina zote za magonjwa katika mwili huu nakemea, ninalaani, naapiza katika jina la Yesu.
Usiache, usiache saa ipite bila kutenda.
Magonjwa ng'oka, toka, nenda milimani, nenda majini, nenda kwenye miti, jipige kwenye ukuta, ondoka mara moja katika mwili huu.
Usiache, usiache Bwana,
Mahali hapa si sahihi kwako, umekosea. Hii ni nyumba na hekalu la Bwana. Acha Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako.
bila kutenda mu.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, ninaachia neema yako kwa ajili ya mwili huu katika jina la Yesu.
Tenda Bwana, tenda muujiza.
Akumbane na wewe, akumbane na nguvu zako, akumbane na mamlaka yako, akumbane na uweza wako, akumbane na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
Tenda Yesu, tenda muujiza.
Apokee Baba, katika jina la Yesu, ninaachia neema yako isiyokuwa na kifani katika mwili huu.
Usiache, usiache Bwana, saa ipite
Afunguliwe, afunguliwe magonjwa ya kila aina, madhaifu ya kila aina, napinga, napomoa, naharibu, nang'oa katika jina la Yesu.
muujiza. Usiache, usiache Bwana, saa
Awe mzima. Natangaza uponyaji, natangaza afya katika mwili wake kuanzia sasa, ajisikie ameguswa na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwamba uliopasuka unadamu kapata wokovu.
amenifanyia amani,
Ninaachia neema yako isiyokuwa na kifani kwa ajili ya mwili huu katika jina la Yesu.
amenifanyia amani, aondoa huzuni zangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani.
Kila kisichoenda katika maisha yake kikaanze kwenda sasa. Kila kinachomzunguka, kila kinachomzingira na kiangusha katika jina la Yesu. Miliki za Dagon zianguke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu awe mzima katika jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea muujiza kwa imani yako.
Huyu Yesu
Baba, tenda kazi ndani yake, ondoa magonjwa, ondoa madhaifu, ondoa kila aina zote zile za takataka za magonjwa na majaribu katika jina la Yesu.
amenifanyia amani, aondoa huzuni zangu, kanifanyia amani,
Baba, katika jina la Yesu. Baba, endelea kuonekana. Baba, endelea kujitukuza. Baba, endelea kujidhihirisha. Tenda yaliyo makusudi yako. Magonjwa katika mwili huu napinga na laani, yasipate nafasi, yasipate kibali kumsumbua.
amenifanyia amani. Huyu Yesu
Ninakata magonjwa, nakata connection zote za maumivu katika mwili wake kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
amenifanyia amani, aondoa huzuni zote, kanifanyia amani.
Haleluya, haleluya. Njoo, njoo.
Huyu Yesu amenifanyia amani. Huyu Bwana amenifanyia Amani, aondoa huzuni zangu, kanifanyia amani,
Kila roho inayotumwa kwa ajili ya uhai wa binti huyu, ninaing'oa, ninaiharibu kwa jina la Yesu.
amenifanyia amani,
Ninafunga milango yote ya kuzimu ambayo imefunguka kwa ajili ya kushambulia familia hii.
amenifanyia amani, kaondoa huzuni zote, kanifanyia amani.
Ninafunga milango ya kuzimu katika jina la Yesu, isipate nafasi. Nasimama kama mchungaji wa jamaa hili, ninang'oa, ninaharibu, ninafunga milango ya kuzimu, kila miinuko, kila matambikio, kila mainukio kinayopangwa, yanayonuiwa kwa ajili ya ukosefu wa amani na usalama ndani ya familia hii.
Huyu Yesu amenifanyia amani, amenifanyia
Ninasimama kwa mamlaka ulionipa, ninabomoa madhabahu ya mashetani, ninabomoa nguvu na madhabahu ya kuzimu ambayo inawazuru, ambayo inawasumbua, wanakosa amani.
aondoa huzuni zote, kanifanyia amani.
Katika jina la Yesu ninaamuru jeshi la mbinguni likawazunguke mbele na nyuma, kushoto na kulia, chini na juu. Walindwe kwa neema yako, walindwe kwa mkono wako Baba. Jina lake nalitoa katika maandishi ya hukumu, ninayatoa katika jina la Yesu. Ninatangua kila neno ambalo limenuiwa kwa ajili ya kusababisha magonjwa na madhara katika mwili huu. Ninafuta hayo yote maneno, nafuta hizo kauli zote, mipango ya kuzimu ishindwe, ikome katika jina la Yesu.
Yapita tu matendo ya
Pokea neema, naachia neema ya Yesu ikatawale watu wako wote.
Baba
Haleluya,
ita matendo ya Haleluya. Asante Yesu.
haleluya, haleluya. Tunaweza tukarudi.
Matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu, matendo.
Matendo
Haleluya Yesu. Tafakari matendo ya Mungu Baba ambaye anakutendea kila siku. Matendo, matendo ya matendo yapita akili, matendo. Asante Yesu. Haleluya. Hakika leo ni siku yako Bwana. Njoo jifunue na kujionyesha jinsi ulivyo Mungu kwetu. Tunahitaji maajabu na miujiza yako ipate kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kwa mamlaka na uwezo ulionipa kinyume na kila roho
Matendo
ambayo inafuatana na uhai na maisha yake.
yapita.
Ninaiangusha hiyo roho, ninaikemea na kuifedhesha, ninaitangua na kuivunja, ninaiharibu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ndoto za kufukuzwa usiku, ndoto za kukimbizwa usiku, kulala anajisikia mwili wote umefungwa, anaregea, anashindwa kutamka hata koma kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Tie nguvu,
Asante Bwana.
tie nguvu katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asifungwe tena na kuregea katika jozi na maono na ndoto.
Asante Yesu.
Umpe nguvu, umpe uwezo, umpe mamlaka ya kukemea kila tendo na jambo mbaya alionalo katika ndoto na jozi,
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo.
Matendo yako ni ya ajabu kwetu.
Simama.
Matendo yako ni ya ajabu kwetu. Mungu Baba yapita akili, imba matendo yapita.
Baba, katika